Wasichana, hii story ya kudate online, hii story ya kudate online, si tumeongelea hii story, si tumeongelea tu hii story. Mtu utakuja kudate na baba yako kwa hii mtandao hii, utakujipata umetumia baba yako picha, mtu wangu. Hey, sijui utaanzia wapi. Hey, we, nataka usikize hii story vizuri. Sasa hii story ya kudate online like, ani okay, ni sawa. Nataka usikize hii story vizuri. Sasa huyu amependa mpaka amependa mandugu online tu, amekutana mandugu online. Na sasa anashindwa achague nani aache nani. Sasa hii story ya online, hii mambo ya online hii. Okay, sikiza hii story.
Hivi mwezi 8 imepita nilipatana na mtu online, ni Mjaluo, tumeshakuwa tukiongea till date. Aya, ikifika tena mwezi 3 nyuma nikapatana tena na mtu tunaongea online, tunaongea. Aya, sasa niliuliza wa kwanza nyumbani, mandugu zake, about familia yake, akanielezea. Wa pili pia nikamuuliza about familia yake, mandugu zake, yani kama siblings, akanielezea. Haya, hawa watu wote wawili ni mandugu, twins. Hawa wawili ni twins kwa jina ya Wajaluo, Opio na Odongo. Wa kwanza anaitwa Opio, wa pili anaitwa Odongo, kwa twins vijana. Sasa nikasema guy, so nikauliza wa kwanza, kwani uko na twin brother? Akaniambia yes. Nikamuuliza anaitwa nani? Akaniambia full name, the same name huyu the second man aliniambia kuna jina then na Odongo. Hai! Hasa hapa kuna mtihani. Wa kwanza ndio Pio, tuko naye mwezi 8 tunaongeanga online. Wa pili tunaongeanga na yeye ni mwezi 3. Sasa hapa sijui nitaelekea wapi.
Haya, wote nimewashinda kwa umri na mwaka 2. Yule wa kwanza kwa kuongea kwake anaongea kimachua sana. Yeye alishaoa, ako na bibi alikufa, ako na mtoto mmoja. Mimi nilimuelezea akakubali, akasema mimi kwa mwaka siangalii, naangalia maturity, mwenye amekubali tukae pamoja. Huyu wa kwanza yuko wa Qatar. Wa pili.